Akakusanya wachawi takriban 70,000 na makuhani wale, na kila mmoja sira inaonyesha alikuwa na fimbo na alikuwa na hebli, kamba. Hizi kamba yukhayalu ilayhi bisihrihim min sihrihim annaha tas'a, basi inageresha geresha tu na babaisha babaisha tu, kana kwamba zinatembea kama vijoka. Kwa hiyo wachawi 70,000, kila mmoja na fimbo, kila mmoja na kamba, na zote zinageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo uwanjani pale pana majoka mangapi? 140,000 yametupwa pale. Wale watu wa Musa, wachawi waliokuja wanamwambia Musa, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Unatuambiaje? Utaanza wewe kuonesha vitu vyako, kutupa hiyo fimbo yako, au tuanze sisi? Musa anambia bal alqu, anzeni nyinyi, bal alqu, anzeni nyinyi. Kaanza majoka 140,000 yale pale. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Allah Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akatumia neno aujasa. Yani aujasa ikaja hofu kiasi fulani, sio ile hofu haswa. Sasa fikiria hapa, kule nyoka mmoja, hapa mbele yake kuna majoka 140,000, lakini aujasa, kwa sababu hapa ushapita fitratu da'wa. Huyu kaanza kulingania ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imani yake kiasi fulani imefanya nini? Imepanda. Kwa hiyo amefikia stage hii angalau aujasa. Imekuja kidogo tu. Mungu anambia la takhafu innaka antal a'la. Na hicho kihofu kidogo kidogo nacho kitoe. Wewe ndio mshindi, wewe ndio wa juu. Dawa. Imeendelea fitratu dawa, ule muda wa kulingania wewe mwenyewe binafsi. Ndio nasema bila hiyo ndugu zangu haiwezekani kabisa hizo imani kuzitengeneza zitakazotusukuma kwenye takwa, zikatusukuma kwenye subra, zikatusukuma kwenye tamasuku bisunna, kushikamana na sunna, na zikatusukuma kuwa na uchungu juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Imani hiyo haiwezi kupatikana kwa ilmu, kwa kusoma sana, wala kwa kusikiliza sana. Dawa. Kadri utakavyoulingania ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatatengemaa huko. Kawaida ya mafirauni, Firauni kajiandaa kisawasawa kwamba sasa nataka nikate mzizi wa fitna wa nani? Wa Musa na watu wake wote, tuwamalize kabisa. Ndio kile kisa. Takriban idadi ya Firauni alijiandaa, kaandaa jeshi lake 1,600,000 takriban, na Bani Israeli walikuwa hawazidi 600,000. Inakuja amri wahame Misri, waondoke Misri, waende zao Palestina huko nchi nyingine. Firauni kapata habari, jamaa hawa wanafanya hijra. Hii hijra hata mafirauni walikuwa wakiogopa. Hawa wakifanya hijra hawa wakirudi huko nguvu zao zitakuwa sio za kawaida, hakuna atakayebakia hapa. Hapa tumebaki tunawatiatia makofi makofi, tunawadhalilisha dhalilisha kwa sababu wameboteka hapa. Wakitoka hawa wakienda kufanya hijra hawa, habari zao zitakuwa nyingine. Wazuieni. Kwani unaondoka bila visa, bila amri? Kwa hiyo hawa wanaondoka, Firauni katayarisha jeshi, fukuzeni hao. 1,600,000 wako huku, Musa na watu wake wachache wako mbele, mbele kuna bahari. Wale watu wa Musa, wafuasi wa Musa ambao walikuwa wakimfuata Musa, habari zao na zilikuwa kubwa. Fikiria, wamekaa na Musa kwa muda gani? Imani zao, manake Musa kawapika, wamepikika hawa kiasi fulani. Ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Alikuwa akiwapika namna hiyo, enyi watu wangu, kama nyinyi kweli mmemtegemea Mwenyezi Mungu, amantum, mmemwamini Mwenyezi Mungu, fa alayhi tawakkalu, jitu wake kisawa. Kwa hiyo walipikwa kiimani kiasi fulani, tawakkul kiasi fulani, mpaka katika ibada. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikum bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu ssalah. Kwa hiyo hata kiibada aliwapika vile vile, lakini sasa imefika hapo wale wafuasi wa Musa kuona mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Firauni. Ina maana mbele tukienda tunazama na maji, tukirudi nyuma huku tunazama na panga damu, huku kuna bahari ya damu, huku kuna bahari ya maji. Wakasema inna lamudrakun. Ewe Musa, si tushakamatwa, hakuna usalama, leo tumemalizika. Musa hapo hapo kalla, sivyo kabisa hivyo. Innama ya rabbi sayahdini. Hali nzito kama hii, mbele bahari shekhe, hiyo hapo, nyuma jamaa huyo hapo. Musa kalla, hakuna, sio hivyo. Inna ma'iya rabbi, hakika pamoja na mimi Mola wangu. Angalia takili zenyewe, sio inna rabbi ma'iya, ina tofauti. Inna ma'iya rabbi kaitanguliza dharfu, ile yakini yake maana yake haina mfano hapo. Inna ma'iya rabbi, hakika Allah Mola wangu yuko pamoja na mimi, sayahdini, atanionyesha njia tu. Hawezi akanifanya lolote Firauni, si bahari inaweza kunizamisha, wala Firauni anaweza kunifanya lolote. Afikiria hapo, hali nzito kama hii na yakini nzito ya Musa kule ilikuwaje? Joka lile akalikimbia, nenda kwa Firauni anasema naogopa. Vimetupwa vijoka pale, vile 140,000, aujasa hofu kidogo ikapatikana. Hapa hali nzito kama inaona haya mazingira haya ni mazito kuliko yale. Sasa vipi yakini yake? Fitratu dawa, baada ya dawa kuendelea kuendelea imemfikisha hapa sasa. Na nikasema bila kulingania kuzungumza ukubwa wa Mwenyezi Mungu, wewe ukae unazungumza ukubwa wa viumbe makhluk. Leo umeingiza ngapi, umetoa ngapi, hasara kiasi gani, faida kiasi gani? Ndio hivyo thubuti. Kwa hiyo hapa, halafu angalia jibu. Musa anasema inna ma'iya, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Kule Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama na Saidina Abubakar, wakajificha katika ghar, pango lile, wale wasakaji maadui wakaja mpaka wakafika pale. Abubakar anamwambia Mtume, Mtume Mwenyezi Mungu, hao wamekuja. Lau nadhara ihdahum tahta qadamaihi la absarana, mmoja wapo asituangalie sisi, aangalie nyayo zake, aangalie miguu yake tu atatuona. Mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abubakar, la takhaf, la takhaf. Ha? Ambia vipi? La takhaf, inna Allaha ma'ana. La takhaf idh qala li sahibihi. Allah anasema wazi, wakati ule Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia sahaba wake, usahaba wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu umethibitishwa wazi wazi ndani ya Qur'ani. Unaweza ukawakanusha masahaba wote, shauri yako, lakini ukifikia kumkanusha Abu Bakar, maana yake umekanusha Qur'ani wazi kabisa, na kuikanusha aya moja ya Qur'ani na kuikanusha Qur'ani yote yote sawa sawa tu. Huwezi kusema aya moja imekanusha aya tu, kilikuwa kitabu cha Yasini tu kile, hata haikuwa Qur'ani, ndio kilichochomwa. Aya moja na Qur'ani nzima yote sawa sawa. Kwa hiyo kumkanusha Abubakar na kutomtambua Abubakar kama ni sahaba wa Mtume ni ukafiri usiokuwa na shaka yote. Idh qala li sahibi, Mtume aliposema kumwambia sahaba wake Abu, la tahzan, usio na huzuni yote, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Musa kuna anasema inna ma'iya rabbi, Allah yuko pamoja na mimi. Hapa Mtume anasema inna Allaha maana, yuko pamoja na sisi. Kwa nini kule atumie dhamiri manake ametumia, amejinasibisha Musa peke yake, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Hapa Mtume maana katumia dhamiru aljam'i. Kwa nini? Kwamba ule mlango wa maiyatullah, ule mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na waumini haujahusisha na Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kuwepo kwa Mtume tu, kwamba yupo Mtume, aidha ndo Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na mtume wake au wale masahaba waliokuwa pamoja na Mtume. Haina maana hiyo. Maana kwamba umma mzima bado nafasi hiyo unayo wa Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wao, kwa sharti wafuate tu zile taratibu. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, sababu kubwa za nusra ndizo hizo tulizozungumza, na kinyume chake sasa kuna zile aks, sababu za kinyume zikipatikana, manake kuna tiba alafu kuna kinga.
Na wakati mwingine kinga inaweza kuwa bora zaidi kuliko tiba. Hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amr wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Sasa kuna sababu nyingine za kuvuruga hiyo nusra. Kwanza kabisa alfashal, woga. Woga woga huu, woga woga huu ndio unazua balaa chungu mzima, ndugu zangu ni wapenzi watukufu. Mtu leo bwana, dini ya Mwenyezi Mungu inadhalilika. Sasa rafiki yangu, sasa ino tunakuaje na mimi mke, watoto na shughuli hapa, si unajua bwana. Maanake hao waliofanya mihanga hawakuwa na wake wala hawakuwa na watoto wala mambo ya ajabu. Sasa ilfashal, woga woga huu balaa lake kubwa, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, na leo ndio umma umekumbwa na hilo balaa hilo. Alafu jambo jingine an-nizaa, tanaza'tum. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, Mwenyezi Mungu alishathibitisha ile ahadi yake ya ushindi. Hii katika vita vya Uhud aya hiyo imeshuka. Ushindi ulipatikana, lakini ushindi ule ulikuja ukamalizika na ikabadilika ikawa kushindwa kukubwa, kwa sababu ilikuja nini? Fashil, al-fashil, fashal, woga. Alafu tanaza'tum, malumbano, magombano, watu wanakwenda kugombana kwa jambo la haki. Haki yenyewe dhahiri iko wazi kabisa, bado mtu atataka ushindani, balaa lake kubwa. Halafu waasaitum, maasiya, measi amri ya mtume nyinyi, na iliyosababisha yote haya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu kuna wanaoitaka dunia. Sasa hizi sababu nne hizi ndio sababu manake mtu akiwa nazo hafiki popote. Kwanza alfashal, hofu, oga, hatabaruka, jamid, siki, nanga nyumbani kwake, hendi pote, takuwaje ko iweje? Tanaza, nizaa, magomvi, alafu isyan, masia, hubu dunia, minkum man yuridu wa minkum man yuridu akhirah. Ikiingia mapenzi dunia ndio yote, ikiingia mapenzi ya dunia hofu, ndio ikiingia mapenzi ya dunia nizaa, watu kugombana, ikiingia mapenzi ya dunia na fashal, woga, na mambo mengine yote yatapatikana. Kwa hiyo zile ni sababu za nusra, na hizi nne alizotutajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaitwa asbabul khudhlan, sababu za kushindwa na kumalizika na kuwa msaada wa Mwenyezi Mungu kuwa mbali. Ukiwa moga moga mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu, ujue na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa pamoja na wewe. Maasi, Mwenyezi Mungu yuko mbali na wewe. Nizaa, wewe jitu la ubishi ubishi tu, kushindana shindana, kulumbana lumbana tu, Allah hayuko pamoja na watu kama hao. Hubu dunia, kisha ingia hiyo basi sumu kubwa. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa haya mambo haya kuanzia katika sehemu mbalimbali tuwe tunazungumzia, tuyadhamirie, naam, na tuwajaribu kufungua umma, kuwafungua wengine hawana kabisa na habari hizo. Leo sababu za nusra ziko wapi na watu wamezifahamu vipi? Na zile sababu za kudhalilika ziko wapi na watu hawana habari nazo kiasi gani? Zungumza haya yote ili yapatikane katika maisha yetu, asili yake ni imani. Na ndiyo maana tunazungumza, kila mmoja afikirie miaka 13 ya Makka Mtume alifanya juhudi gani zaidi ya imani? Hakuna ibada wala amri hata moja iliyoshuka Makka zaidi ya swala peke yake. Hakuna funga, hakuna hija, hakuna nini wala nini, hakuna hii haramu, hakuna hii halali. Dawa natengenezwa, watu wanajengwa miaka 13. Na hiyo swala yenyewe tunaoneshwa kwamba bado ilikuwa haikukamilika.
Maana watu walikuwa wakiswali hata mtu akitoka nje akikusalimia unamrejeshea salamu. Mpaka watu walipofika Madina ndio ikaja ile aya waqumu lillahi qanitin. Fuatilieni sira utakuta hiyo. Kwa hiyo hata baada ya hijra, zile aya zote zilizokuja baada ya hijra, baada ya mtume kuhama na maswahaba, ndio hizi ya ayyuhalladhina amanu. Kwa makubaliano ya wafasiri, ukiona ya ayyuhalladhina amanu basi ujue hiyo ni baada ya hijra. Kwa hiyo kwa maana nyingine ile bila ya hijra hata imani yenyewe nayo mtihani haiwezi kupatikana. Kwa hiyo tufanye mazoezi haya ndugu zangu na wapenzi watukufu, tuhangaikie dini ya Mwenyezi Mungu. Hali nzito inatisha. Tuhangaikie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatupa hiyo imani, imani ambayo haya yote yatakuwa mepesi kupatikana. Kinyume na hivyo mtihani mmoja mzito. Na tulipofikia panatisha. Sione hivi alhamdulillah, hapa kuna mihadhara, kuna hiki, kuna kile. Sogeni huko mkaone mambo yalivyo mazito, yanasikitisha, na sisi sote tuna jukumu. Ni manaibu wa mtume. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu kamleta ile juhudi ya mtume na mtume mwenyewe kwa ujumla. Utume ndio umemalizika, lakini ile juhudi yake bado inaendelea. Juhudi aliyoifanya mtume akawachia maswahaba, tabi'in na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo umma mzima huu ni badili ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika juhudi. Badili ya mtume hawezi kuwa mtu mmoja, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa nyingi. Hawezi akatokea mtu mmoja akajiona mimi ndo wali wa Mwenyezi Mungu, naruka kwa ungo na mswala wangu natandika baharini, basi ndo nishakuwa badili ya mtume, mimi nachukua nafasi yake mimi peke yangu. Haiwezekani, ni umma mzima. Sababu Mwenyezi Mungu mitume anaisifu kwa sifa mbalimbali zilizokusanya. Inna Ibrahima kana umma. Hapa naambiwa hivyo Ibrahim. Ibrahim alikuwa umma. Nini maana ya umma? Ijtamaa fihi sifat, alikuwa na sifa nyingi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam badili yake haiwezekani kwamba mtu mmoja au kikundi kimoja, ni umma mzima. Ukiingia katika harakati, katika fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ndo anaweza kuwa badili ya kisawasawa, na itapokuwa hivyo ndio nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu itakuwa pamoja. Kwa maana hiyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, kama nilivyozungumza, njia pekee hapa ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Tuuzungumze majumbani mwetu, familia zetu, mitaani, makazini mwetu. Kalimatullahi hiya al-ulya. Mwenyezi Mungu atuafikishe sote inshallah taala. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.